Hamna kitu chochote. Na mimi nilikuwa najua na viti kama 600 na meza za chuma na viti vyote vya chuma vingekuwepo mpaka leo, vimeibiwa vyote. Na wauliza majirani nini kimetokea, akasema yule bwana mwenye baa ambaye alikuwaga akifanyia kazi hapa alileta jana fuso imepakia, tunajua wewe ndio unapakia. Kulikuwa na fuso tatu. Nikamfuata, bwana vipi? Akaniambia kama una ushahidi nipeleke polisi, kama uliniona au nipiga picha au nini. Kwa hiyo Mungu akiwa na kusudi na wewe haimaanishi hutapata matatizo. Matatizo, God does not bring problems to kill you. God allows problem to sharpen your maneuver, to improve your war skills. Mungu anaruhusu magumu ili aimprove namna yako ya kupigana vita. Ujue kwamba unaweza kuwa mpakwa mafuta lakini ukaibiwa. Kukamatwa na vibaka haimaanishi Mungu amekuacha. Mungu anamaanisha tu si unapita njia hiyo usiku. Yaani kuchumbiwa na kaka afa anakuacha usifikiri ni laana. Inamaanisha tuwe mwangalifu kabla hujasema ndio. Kuonwa na kaka alafa yaani Mungu haimaanishi Mungu amekuacha. Matatizo ni sehemu ya maisha. Mungu haruhusu matatizo ili akuangamize. Mungu anaruhusu matatizo ili ujifunze na akuinue kwenda juu. Goliati wako huwezi kumkwepa, mtandike, sema tandika. Every problem I meet raises me up above storms and seas and waters. Kila tatizo nalokutana nalo mimi huniinua juu. Leta lingine kama unalo tatizo, leta, leta, leta. Leta, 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 leta. Njoo. Nyuma ya kila kuinuliwa yuko Goliath. Ili mradi usiyasababishe wewe matatizo yasitokane na kupiga watu na kutenda dhambi na fitina na kuvunja sheria. Lakini yule mtu anajikoki mwenyewe akaingia kwenye krasha, mgeuze awe kokoto. Mgeuze awe kokoto. Basi mimi nikaendelea, nimeibiwa. Mwaka sasa umeisha, niko mwenyewe tu. Wale vijana, hasa yule kijana aliyeniambia litakuwa kanisa hapa, ndio mshirika wangu wa kwanza, na vijana wenzake sasa watatu, wanne, watano, sita. Juzi juzi nilipokuwa napita Chasimba, napita shina kwa shina, nikakutana na mmoja niliyemkuta shule ya Tambaza akiwa mwanafunzi, sasa ni lecturer wa university Tumaini pale. Kati ya wale walionipeleka pale, mheshimiwa, mheshimiwa, anamwambia vipi? Mbona umekwanyuka kwenye mkonga vipi? Ndizi ikidondoka kwenye mkungu wake hakuna namna ya kuirudishia pale. Epuka kudondoa kwenye mkonga. Ukiona mtu anakunyofoa piga teke. Wako watu, sema wako watu ambayo kuinuliwa kwako kumeungana na kuinuliwa kwao. Wako watu ambao hatima yao imeunganishwa na hatima yako. Yesu alisema nitakapoinuliwa mimi nitawavuta wengine waje kwangu. Kwa hiyo Mungu ana namna moja kwamba kuinuliwa kwa Daudi aliinuka na mashujaa wa Daudi. Mungu anafanya kazi, anamuinua mmoja alafu wengine mnaning'inia pale. Mnaning'inia pale. Na ukining'inia ukiachia ndio imeenda hiyo. Akiwa anainuliwa unashikilia. Wewe huna mabawa, yeye ana mabawa. Wewe huna nguvu za kupanda juu, yeye ana nguvu za kupanda juu. Huna akili ya kwenda juu, yeye ana nguvu za akili na akili ya kwenda juu. Wewe nguvu yako ni kufanya nini? Shikilia, ng'ang'ania. Umenielewa eh? Unang'ang'ania. Anapanda huko naye. Akitikisika mnatikisika wote. Sio inatikisika unaachia. Mwalimu wangu alinifundisha, Mkorea mmoja anaitwa Shin, akaniambia kanuni ya kukaa pamoja iko sawasawa na mahindi kwenye debe yakimiminwa, alafu kuna hindi moja likarukia chini, likija kuokotwa litakuwa la juu hata kama lifanyeje.